Yeah.
Dodoma wewe kwa mara ya kwanza kama mimi au wewe uwaga huko huko?
Hapana, mimi ni mgogo, mgogo wa kuja
Ah, mia nyenye.
misaa hapo bwana.
Solo wenyu. Le nyenye. Sawa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wameandaa. Labda ungejitambulisha vizuri tuweze kufahamu wewe ni nani hasa na kwa nini Tanzanite na kwa nini Dodoma.
Yeah, mimi naitwa Alice Choaji, ni mratibu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Labda nianze kwa nini Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwamba binti yetu anaitwa Eva Raphael yupo hapa leo kufanya onesho lake la mavazi, lakini akiwa anatumia sanaa kutangaza madini ya Tanzanite. Na ndio maana tuko hapa kwa niaba ya wizara yetu, viongozi wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tukiongozwa na Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini bila kumsahau katibu mkuu, ndio mtendaji wetu mkuu Gerson Msigwa, katibu mkuu. Lakini hapa leo tutakuwa na kiongozi wetu ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa, si mwingine bali ni Dr. Emmanuel Shengoma. Yuko hapa, sisi kama wizara tuko hapa kuja kuendeleza kutekeleza sera ya utamaduni. Sawa? Sera ya utamaduni ambayo inasema sasa vijana, jamii wakatende. Sawa? Lakini haya yote ni jitihada za ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, mama yetu. Sawa? Kwa hiyo tunakwenda kumuunga mkono, binti anakwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuambia vijana, vijana tusilale, tusonge mbele tukiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita.
Swali kwa watu wengi na mimi pia, kwa nini madini? Yaani kwa nini hapo? Alishakusimulia kwa nini amechagua madini ndio yawe kipaumbele zaidi?
Hapana, hajanisimulia, lakini nilikuwa ninamfuatilia katika vyombo mbalimbali vya habari. Nilimuuliza siku moja kwa nini madini? Akasema amechagua madini, hasa madini ya Tanzanite, kwa sababu madini haya katika bara la Afrika, katika ulimwengu yanapatikana Tanzania pekee. Kwa hiyo ameamua sasa kuyatangaza madini na kutangaza fahari ya Tanzania kupitia madini, kwamba Watanzania sasa Mwenyezi Mungu ametujalia tuna madini yetu. Kwa hiyo mimi kama kijana, Eva kama kijana, ameamua kuyatangaza kwa kutumia nini? Kwa kutumia sanaa. Kwa hiyo sanaa ni njia bora ya kutangaza vitu mbalimbali vinavyotekelezwa hapa nchini.
Nikushukuru sana na wakati mzuri pia ndani.
Asante sana.